Sauti na kusoma neno na kuenda mahali kuna neema na kusema Mungu ameniita na ameanza huduma. Hii ugonjwa hautaisha. Na unajua watu wa Mungu huwa wanatamani mahali kuna Mungu, si ndio? Na Yesu anasema kondoo zangu wanajua sauti yangu, lakini amesema kondoo zake, na akaambia Mafarisayo, nyinyi si kondoo wangu. So huyu kijana ameanza ministry, hajui principles, na hata kama anajua amedhihaki. Kwani kijana wangu, hujui kwamba uzinzi ni mbaya? Ukazini na msichana unasema ni msichana mmoja, hujui kwamba kuzini ni mbaya? Ni kanisa gani hili uliokoka ambao haukusikia hata siku moja kwamba uzinifu ni dhambi? Ni wapi? Kitambo uone, wacha nichukue msichana mmoja. Yaani hivi tunamtumikia Mungu mpaka tunamtumikia Mungu na dhambi, na tunamwambia Mungu wewe unaelewa, ni mmoja tu, na mnatoa unabii. Unajua juzi binti mmoja, pasta wangu mmoja, sijui anatoka wapi, sijui wapi, sitaki kutaja, akaniambia, pasta, Mungu amenionyesha hivi na hivi na hivi, nenda ufanye hivi na hivi na hivi hivi na hivi. Nikampigia kiongozi wao nikamuuliza, huyu ni pasta wetu? Eh. Hii akili ametoa wapi? Kumbe ni mwingine ambao huwa akija hapa analala pale nyuma na hata katikati ya wenzake yeye analala tu. Sasa nikamuuliza huyo pasta, ikiwa huyu mtu anasinzia hata nikifundisha, huyu Mungu leo hii amevuta sigara aongee na huyu mtu sasa? Na sasa huyo huyo ni pasta wangu huyo, naye ako na unabii na ako Nairobi, anatolea watu unabii mpaka ananitolea mimi. Alafu akishanitolea unabii tena ananiambia Mungu ameniambia unifundishe kitu fulani. Namuuliza, huyo Mungu ambaye amekwambia mimi ni